Yesu, asante.
Amen.
Asante kwa jioni nzuri, mbaraka wako akiwa juu yetu na amani yako kitamalaki. Asante kwa upendo mkubwa tunaouona, furaha iliyo ndani yetu, hujawahi kutuacha wala kutupungukia. Mkono wako umetushika siku zote na umetupandisha juu ya falme na mamlaka zote. Damu yako ikiwa imetuunganisha na kutuweka katika mji ulio salama, wala hofu hazitatupata, wala njia za kuanguka hazitakuwa mbele yetu. Neema yako ni kubwa, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu ndani yetu katika Kristo Yesu. Wote tuseme
Amen.
amen. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri.
Hallelujah, hallelujah.
Thank you, praise team. Hallelujah. Unaweza kukaa. Hallelujah. Amen. Yako mwambie shalom. Sijajua kwa nini mic inataka kunikimbia. Hebu tuiboreshe kidogo isinikatishe katishe. Hallelujah. Walio na furaha waseme amen. Wenye haki waseme amen. Waliobarikiwa na Masihi waseme amen. Jana ilikuwa ni siku nyingine ya pekee tulizungumza, lakini bado ninaenda kumalizia leo. Leo siku yangu itakuwa ya mwisho. Kesho sitawa, maana nita safari. Haleluya. Haleluya. Geuke jirani yako mwambie kuna kitu tutapokea leo. Nilisema jana tusifikiri tutakula nini, tutakunywa nini, tutavaa nini. Kwenye mstari wa kitabu kile kile cha Luka sura cha Mathayo ile sura ya 6, akazungumzia kitu kimoja cha mwisho, akasema kwenye mstari wa 33. Akasema, but seek first the kingdom of God and his righteousness. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, and all things shall be added to you. Na haya yote mtaongezewa au mtazidishiwa. Tamani iwe hivi, eneo langu la kiufalme, eneo langu la kiutawala, tulipata kulielewa vizuri. Ukiishi katika imani, unaishi katika eneo lako la kiutawala. Ndio maana neno imani, unaishi katika eneo lako la kiutawala, la kiufalme. Eneo hilo haliko katika eneo la kimahitaji, liko katika maeneo la kusupply. Tunaenda sawa eh? Sio kwenye eneo la kuathirika, bali ya kuwasaidia walioathiriwa. Kwa hiyo ukiishi kwenye eneo lako la kiroho la kiufalme, ufalme wa Mungu, sema amen. Ukiliona ile eneo lako lipo tayari, unaanza kuingia automatically, unaingia katika eneo la supernatural. Mambo yanaenda katika zaidi kile unachokiwaza na kukipanga. Mambo yanatendeka zaidi ya kile ulichokiona machoni pako. Kile mkono wako unaweza kunyoosha ukakigusa. Mkono wako unawezekana ukashindwa kufanya mambo mengine, lakini umeshajua ufalme na umeshajua tu automatically. Haleluya. Kuna mkono. Usijali wakati wanaendelea kutengeneza mipango ya sauti, wewe sikilize tu vizuri, pointi zisipotee. Haleluya. Wakati macho yangu yanaangalia urefu fulani wa zangu kufikia, kuna jicho lingine ambalo linatawala ndani yangu. Sema amen. Kwenye jicho hilo linaona zaidi ya kile ninachoona kwenye mwili. Efeso sura yake ya kwanza. Waefeso sura ya kwanza. Haleluya. Na mstari wake wa 17. Kwa lugha tu inayoonekana kibiblia inasema hivi: Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, roho Ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. 18. Mioyo yenu. Macho kutiwa nuru ni yule mtu muhimu anayetenda mambo makubwa, umjue yeye kwa ufahamu. Kutiwa nuru ni ufahamu. Tunaenda sawa eh? Hebu sema ufahamu. Kwenye eneo hili ndipo kuna kitu kinachoitwa kujua, kuona, kufahamu, kuelewa mambo wasiyoyajua wengine. Sasa sitaki kujua mwenendo wa mtu mwingine. Je, katika mimi ndani ya ufalme huu mimi ni nani? Mnanisikia eh? Anasema hivi, macho yenu yatiwe nuru, alafu mujue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Hili ni eneo la kujua jinsi ulivyo. Sema amen, amen. Anasema na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo. Ubora wa ukuu wa uweza wake. Ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yenu mnaoamini jinsi ulivyo. Iko hivi, usipofikia hapa kwenye mstari wa 17, 18 hauwezi ukaenda mahali, wala mstari wa 19 hauwezi kufikia. Mstari wa 17 anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo awape nini? Kutupa ni kitu hiki. Sema amen, amen. Ni kuondoka nyumbani kwako, kuacha shughuli zako zingine, ukae hapa, alafu Mungu akupe mtu akuambie wewe ni nani. Mnanisikiliza eh? Akuambie wewe ni nani katika ulimwengu wa roho. Mungu amekufanya wewe nani? Maana yake Mungu amekupa wewe neema ya kujua. Biblia inasema imani kazi yake, chanzo chake huja kwa kusikia. Sawa sawa eh? Kwa hiyo unapata mtu ambaye Mungu amekuletea, amekupa aje akuambie wewe ulivyo. Sasa akikuja mbele yako, anakuja na roho wa hekima na ya ufunuo katika kumfunua Kristo kwako, ili wewe uone, ujue, macho yafunguliwe. Ukishafunguliwa macho, moyo maana yake umeona, vitu vitaanza kutenda kazi katika ubora. Mkono mfupi wa mwili wangu ulikuwa huwezi kufikia kitu, kuna mkono mwingine unatokea usiokuwa wa kibinadamu katika maisha yangu unaweza kufikia mambo. Jambo ambalo nisingeliweza hata kulizungumza mdomoni kwamba mimi nitafanya, lakini kwa sababu kuna aina nyingine ya nguvu itendayo kazi ndani yangu. Haleluya. Inaweza ikatokea ikasema mbele za watu, ninayaweza mambo yote. Piga kelele, sema ninayaweza mambo yote. Ikifikia yule atendaye kazi ndani yako amefungua kinywa chako akakutamkia, sema kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yako, kuliko mawazo unayowaza na kuliko maombi unayoyaomba. Kuna kitu kitakachotokea humu kikatenda mambo makubwa na kikakupa majibu makubwa kuliko mawazo yako na maombi yako.
Jesus. Yes.
Lakini asili hiyo lazima ije kutoka kwenye mtu wa madhabahu, aje na ufunuo na hekima ya Kristo, akwambie wewe ni nani na unatakiwa uishi vipi, na ujitambue katika Kristo Yesu na uweze Ulioko ndani yako ukubali. Haleluya.
Amen.
Hebu sema kwa sauti amen.
Amen.
Kuna wakati nawaambiaga watu siku moja, sijui kama nishuhudiaga hapa. Kuna mtumishi mmoja anaitwa Shango, Reverend Shango, Bishop, Doctor. Yuko hapa Arusha, Ngaramtoni pale. Sijui nani anamjua hapa. Yule mtumishi nimetoka naye Kyela, Mbeya. Tuna drive gari ni wahi Arusha kwenye semina yangu Kisongo. Tunaendesha gari lakini tuko nje ya wakati, kwa hiyo tunakimbia speed. Tukakutana na mvua kubwa mbele yetu. Mvua yenye mawingu meusi. Mvua ambayo kila gari inasimama iweze enda mbele. Na kwa kuwa tunaiona tukaanza kuyaona manyunyu yake, tukaona manyunyu, lakini mimi nikawasha taa nikaamua kuingia kwenye ile wingu. Ndani ya hilo wingu nikahisi kwamba gari langu halikanyagi chini. Nikahisi ya kwamba nimetoka ardhini niko juu ya anga. Muziki unalia, Shango, Dr. Shango yuko hapa, mimi nimeshikilia usukani, nikamwambia Dokta, siendeshi gari na gari linakwenda. Sioni ardhi, sioni juu, niko ndani ya wingu. Gari limeenda, tunakuja tunagundua tuko mbele ya Minjingu, tumeshafika. Imagine tulitokea Mbeya. Hello?
Amen.
Sasa kuna vitu ambavyo unaweza usivielewe mpaka ufikie kwenye mstari huu wa 17, mujue kwanza, mfahamu kwanza, macho ya mioyo yenu kwanza yafunguliwe, yaone mambo wewe uliyopewa, yajue yale ambayo umekirimiwa, yatambue ya kwamba uwezo wa Mungu ndani yako ni upi, yatambue uwepo wa Mungu unaotembea nao.
Yes. Hallelujah. Jesus.
Usipofikia hapo, wewe ni maskini wa kukuzika, hautabadilishwa duniani. Utaombewa mpaka kwenye kaburi. Mungu mweke mahali pema peponi na mbinguni uingie. Tutakuombea. Halo?
Amen.
Na mimi nimekaa hivi, nimechukia kuwafundisha Wakristo wasiofundishika kabisa. Ukikaa na mimi ubadiliki, ni heri ukatafute kanisa lingine. Lazima uingie kwenye eneo la asili yako ndani ya Kristo, ili hata tukisema tunahitaji kufanya kitu hichi, wewe usianze kufanya maombi kutafuta hicho kitu tutapata wapi. Tuna uwezo wa kufanya. Tunaenda sawa sawa?
Yes.
Piga kifua, sema nina uwezo wa kufanya.
Na uwezo wa kufanya.
Ongeza sauti, sema nayaweza mambo yote.
Na waweza mambo yote.
Yaani tusiwe ni watu wa kufikiri, je, hili jambo tutalifanyaje? Tunaenda sawa?
Yes.
Hebu piga kelele, sema nayaweza mambo yote.
Na waweza mambo yote.
Sema tena kwa sauti, mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda.
Mimi ni mshindi zaidi ya kushinda.
Sasa ikishafikia hapa, Paulo anasema hivi, haleluya.
Amen.
Macho yakishatiwa nuru, tukajua tumaini la wito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake kati ya watakatifu sisi tulioko jinsi ulivyo, na ubora wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake katika maisha yako. Ikifika hapa, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Sema amen, amen. Sema nayaweza mambo yote.
Nayaweza mambo yote.
Ukichukua mistari hii mitatu peke yake ukaanza kuyatafakari, ukaenda kwenye Waefeso 3:20. Hebu tusome 3:20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yenu. Kama kuna nguvu, kuna uweza, ubora wa uweza wake ndani yetu unaotenda kazi, hutatawaliwa na kitu duniani.
Amen.
Hutasumbuliwa ule nini, unywe nini, uvae nini. Hutasumbuliwa mahali pa kulala.
Utafikiri watoto wataendaje shule? Ngoja nikupe ushuhuda. Nilikuwa Marekani. Nilikuwa mwanafunzi wa chuo cha Biblia Marekani. Haleluya.
Amen.
Nikiwa nasoma Marekani, chuo hakiruhusu kufanya kazi. Sawa sawa eh?
Amen.
Kwa hiyo unatakiwa usome shule ya Biblia umalize urudi kwenu. Lakini mwanafunzi mwenzangu mmoja Mwamerika anaitwa Charles Gaskin, kaka yake ana kansa ya damu, na madokta wataalamu wamemwambia, bro, ufiki saa 5 usiku utakuwa umekata roho. Waambie ndugu zako kabla ya saa 5 usiku waje waseme goodbye. Wamarekani wazungu wako tabia hiyo. Hata mimi mama yangu, bibi yangu aliambiwa, hata mama yangu mzazi aliambiwa hivyo. Kwamba mama yangu aliambiwa masaa 2 tu amebaki ya kufa. Wewe wana utaalamu wazungu. Tunaelewana eh? Unapimwa kipimo cha uhai. Si mnajua jinsi wanavyopima eh? Wangapi wanajua jinsi wanavyopima? Nishawahi kufundisha hapo wanavyopima. Ah, kumbe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja niombe miwani. Hebu naomba hiyo miwani yako dada. Au njoo mpe kijana aje nayo. Mpe mtumishi aje nayo. Asante. Ubarikiwe. Asante kwa kuniazima miwani. Siendi nayo lakini. Simama tu hapo. Unapoenda hospitali, unaenda kumwambia dokta unaumwa. Dokta juu unaumwa wapi? Sawa sawa eh?
Amen.
Madokta wengi wana miwani, si ndio? Kwa hiyo anakuangalia kwa hapa, akuangaliaje kwa hapa? Sawa eh? Anakuambia fungua mdomo. Sijuaje wanaangaliaga nini? Si ni sawa eh? Akimaliza anafungua nini?
Macho.
Okay. Alafu anachukua kalamu anaandika. Alafu akimaliza anachukua kile kipimo chake, si cha nini kile, anakuwekea moyoni hapo. Sijui kuna nini anapima huko eh? Lakini yeye anajua kuna nini anasikia. Akimaliza anasema hivi, nenda maabara katoe nini?
Damu.
Damu. Na ile damu inaangaliwa nayo kwenye zile vyombo, si ndio? Alafu dokta anajua macho yake Biblia inasema zisiondoke machoni pako, bali zihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uzima kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Kwa hiyo anajua kwenye macho hakuna neno la Mungu. Fungua mdomo, anajua hamna neno la Mungu ndani yake. Ndio maana huyu jamani mgonjwa. Sasa wakishaenda kupima damu wanajua uhai wako una kiwango gani, maana uhai wa mtu uko kwenye damu.
God. Amen.
Kwani hiyo formula si wamechukua kwenye Biblia?
Yes.
Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Mithali 4:20, mwanangu sikiliza maneno yangu, tega sikio lako zisikilize kauli zangu, zisiondoke machoni pako, zihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wasipatao na afya ya mwili wao wote. Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndipo zitokapo chemchemi. Sasa neno aliko machoni, moyoni hakuna neno, mdomoni utasemaje? Maana mjazayo mtu ndio yamtokayo. Sasa wewe unasema kila siku na matatizo, mimi naonewa, mimi nateswa. Kwa nini usiugue tukakuzika? Tutakuzika. Maana huna uhai wewe tena. Lakini ukishaanza kusema mimi ni kiumbe kipya, hawaniwezi, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya, hakuna cha laana ya jamaa, hakuna cha uganga.
Yes. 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 Yes.
Mimi sasa nimepewa mamlaka, nitawakanyaga maadui zangu kama nyoka na nge pamoja na nguvu zao.
Jesus. Amen. Jesus.
Kama vile tayari kwenye kinywa chako sio wewe unaongea, ni Mungu anaongea.
Yes.
Tayari macho yako hayatakuwa yanaona matatizo, yataanza kuona baraka.
Yes. Yes.
Yeremia anaulizwa unaona nini? Akasema naona ufito wa ndovu. Mungu akamwambia umeona vema, maana mimi naliangalia neno langu nilitimize. Halo.
Amen.
Sasa una uwezo gani wa kujisemea vile Biblia inakusema? Pale ndipo mahali panapotakiwa uanze napo.
Jesus.
Sema amen, amen.
Amen.
Ukianza kujisemea Biblia inavyokusema, umeondoka kwenye matatizo. Ukijisema watu wanavyokusema, umeingia kwenye kaburi lako tayari. Halo?
Amen.
Ukisikia mtu anakuambia nitakushughulikia, anapandisha na kanga juu, unamwambia kabla hujaanza kushughulika, tengeneza sanda yako. Unamwandaa mapema. Na yeye atarudi ndani atatafakari, atasema amesemaje?
Halo.
Amen.
Piga kelele, sema amesemaje?
Amesemaje?
Yaani the moment mtu anazungumza ni mbaya, panda naye juu. Mimi nawapenda Waisraeli. Unarusha kombora linafuatwa juu, aliruhusiwi lishuke chini. Piga kelele, sema nitawafuata huko huko.
Tutawafuata huko huko.
Piga kelele, sema huko huko tutakutana.
Huko huko tutakutana.
Haleluya.
Amen.
Natamani ujitambue kwanza. Usipojitambua hautaingia kwenye utawala. Ishu sisi wa Kristo tumeishi maisha ya kungojea tuombewe. Sasa wateja wa kuombewa ni wengi, ndio maana hili kanisa halina watu. Maana wanaotaka kuombewa wameenda kutafuta pa kuombewa na hawatafanikiwa milele.
Jesus.
Nimesikiliza maombi unayoomba hapa mpaka nimefurahi, nikasema jamaa anasomaje, anaombaje haya? Mbona nayasoma haya maandiko ni ya kwetu? Piga kelele, sema haya ni mambo yetu haya.
Haya ni mambo yetu haya.
Ndio yeye anayeongea hayo. Ndio Mungu anayeongea hayo.
Jesus.
Kwake hayo. Ndio uzima wetu huo.
I Jesus.
So unaenda kupiga magoti unasema kumbuka Bwana. Mpaka mtu mmoja anasema nikumbuke Baba. Wapi alikusahau? Ndio kwa jirani yako mwambie kama Mungu anaweza kasahau, kwisha.
Unaweza kasahau kwisha kazi.
Haleluya.
Amen.
Kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yenu. Yaani kuna mawazo yangu na kuna maombi yangu. Mawazo yangu na maombi yangu ni uwezo ulioshindwa tayari. Ni mawazo yaliyoshindwa tayari. Ni mapito ninayoyapitia niliyoshindwa tayari. Lakini sasa nimeshamjua Masihi. Tayari nimeshajua nimezaliwa mara ya pili.
Yes.
Tayari nimeshakuwa mwana wa Mungu.
Yes.
Tayari amenishanivalisha taji ya utukufu.
Yes.
Tayari ameniingiza kwenye ufalme wake.
Yes.
Tayari ameshanipa jina lake.
Yes.
Tayari amenipa roho wake.
Yes.
Amenipa neno lake.
Jesus.
Amenipa mamlaka.
Yes.
Oh, sio mimi tena ninaishi wa zamani. Huyu ni mwingine anayeishi.
Jesus.
Huyu mwingine anayeishi ndio mkono usioonekana unaenda kutenda kazi.
Hallelujah. Jesus. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikiwa Marekani, simu ikaingia kwa Charles. Kaka yako atakufa saa 5 ya usiku wa leo. Kwa hiyo hakikisha umefika kabla hajafa ili uweze kumwaga. Ni kaka wa tumbo moja. Charles aliposhtuka nikamuuliza what happened? Akaniambia kaka yangu is going to die tonight. Nikamwambia what? Akasema yes. Why? Sema madokta wameongea. Akasema haiwezekani. Akaniambia no. Madokta wameshasema. Nikamwambia no. How old is he? Akaniambia ana 55. Nikamwambia no. 55 ni mdogo.
Kabisa.
Kwani anakosa gani afe na miaka 55? Sasa tutamwombea. Charles akaniambia hapana. Haitawezekana tena kumwombea maana tayari madokta wamethibitisha atakufa. Nikamwambia dokta anasema atakufa. Lakini na mimi na andiko nasema hapata kuwepo na mtu asiyetimiza siku zake wala mzee.
Yes.
Yaani hufi kijana, hufi, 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 hufi.
Amen. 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 Amen.
Hufi.
Amen.
Utaona wanakufa elfu hapa, 10,000 hapa, wanapita hapo katikati.
Yes.
Wewe hufi, wewe haufi.
Jesus. Hallelujah.
Itarushwa lakini haingii kwako.
Jesus.
Magonjwa yataletwa duniani hayapiti kwako.
Jesus.
Umaskini utaletwa haupiti kwako.
Jesus.
Wewe utawaona wanaokufa, utawazika lakini hufi.
Amen. Kwa jina la Yesu.
Ninawaambiaga watu, ukizikwa na waliosoma na wewe, manake umefeli. Yaani watu wanatoka makaburini, ah bwana tulisoma naye huyu, ujue wewe ni feki. Mpaka umezikwa na waliosoma nao, hufai. Mgeukie jirani yako mwambie sizikwi na ndio niliyosoma naye, wala niliyekuwa kuanzia utotoni pamoja naye.
Ziko la leo soma nao.
Inatakiwa uzikwe na watu wanasema huyu jamaa, da, huyu mzee alikuwa rafiki na dingi yangu zamani. Yaani dingi yake alishakufa, babu yake amekufa, sasa wewe ndio umebakia katika mji peke yako. Watu wanasema unamwona yule mzee yule, yule, yule. Ah, yule mzee amepiga siku. Babu yangu alisoma naye.
Jesus.
Yaani wale rika lako Wameshaisha zamani. Sasa wewe unaenda kuzikwa na mtu ambaye umesoma naye sekondari, si aibu hiyo?
Kuna.
Na maandiko yanasema hapata kuwepo na mtoto wa siku chache, bali mtoto atakufa na miaka 100.
Yes.
Piga kelele, sema una miaka 100 kweli hapa? Hebu sema ninayo zaidi ya 100 hapa.
Hamna kitu hapa.
Sema ninaye ndani ya Yesu miaka mingi.
Ninaye ndani ya Yesu kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana Mungu alificha siri ya mtu anapokufa ni miaka mingapi. Si mnajua Mungu hajawahi kusema ndio siku ya kufa mtu.
Yes.
Watu wanasema Biblia imesema 70 au 80 miaka. Uongo. Mungu hajasema, alisema Daudi. Daudi alisema baada ya kuiba mke wa mtu, akaua mume wake. Alipojua kosa lake limeonekana mbele za Mungu na nabii akaja akajitangazia kifo miaka 70 kama atafika, 80 kama ana nguvu, na akafa na 80. Sasa mimi sio Daudi bwana. Sema amen amen.
Yes.
Kwa hiyo miaka 70 na 80 ya wazinzi.
Kabisa.
Na kama sio mzinzi, umepandiwa miaka na watu, umehubiriwa na ukasema amen, na ile amen, ile miaka 70 ikaingia kwako, maana we ni shamba, tunamwaga mbegu na ile mbegu inaenda kuotea kwako.
Yes.
Na yule anayepanda naye akipanda atavuna na yeye, hamalizi 70 au 80. Ndio maana mapasta wengi wakifika 70 hata madhabahuni hawawezi kupanda tena. Tunamwambia mchungaji sasa pumzika nyumba. Maana wamewaambia watu watakufa na 70 au 80. Na miaka 120 sio miaka ya Mungu pia. Mungu akumwambia, Mungu akusema mwanadamu atakufa na miaka 120. Alisema wanadamu walipoongezeka kuwa waovu. Chukua hilo neno, waovu, miaka yao itakuwa 120. Sasa mimi mwenye haki. Piga kelele, sema mimi mwenye haki.
Mimi mwenye haki.
Mimi sio mwovu.
Mimi sio mwovu.
Nishasamehewa.
Nimeshasamehewa.
Nishakombolewa.
Nishakombolewa.
Nimezaliwa mara ya pili.
Nimezaliwa mara ya pili.
Nimehesabiwa haki.
Nimehesabiwa haki.
Sasa ikishafika wewe ni mwenye haki, Mungu anaweka mdomo hivi, anasema sina sauti ya kusema miaka ya mwenye haki. Tunaelewana watu wa Mungu?
Yes.
Sasa anapofika kwamba hasemi sauti, hatoi sauti, Yesu anakuja anasema mwivi alikuja kuua na kuiba. Mimi nalikuja wawe na uzima kisha wawe Kwa hiyo kinywa cha Yesu hakizungumzi kifo chako.
Mwe na uzima. tele.
Maana ndani yake kuna uzima, hakuna mauti ndani ya Yesu.
Jesus.
Kwa hiyo hawezi kutamka mauti yako itakuwa miaka fulani.
Yes.
Ndani yake kuna uzima, na uzima wake ni uzima tele, au uzima wa milele.
Jesus. Yes.
Tunaenda sawa eh?
Kabisa.
Sema amen amen.
Amen.
Lakini kifo kikinipata, niliokoka na ni mwenye haki, ni mimi nimeamua nikasema amen kwenye miaka 70.
70.
Kwa hiyo sio Mungu amepanga. Nikikuzika nasema jamaa alichagua kufa mapema. Mungu hakupanga. Hawa wahubiri wanasema Mungu amemchagua, waongo, wanamsingizia Mungu. Kwenye maandiko yake Mungu hajawahi kusema hivyo. Hello.
Amen. Jesus. Hapana baba.
Kuna mafaili yamechanganyiwa ndani yako. Hebu piga kelele, sema sitakufa.
Sitakufa Bali nitaishi.
bali nitaishi. Nitangaze matendo makuu ya Mungu.
Makuu ya Bwana.
Haleluya.
Amen.
Sasa kwenye eneo la kuishi piga na wewe mahesabu. Ukichemsha kwenye hela hauna, mwambie Mungu nichukue mapema. Usizeeke na hauna pesa. Utaanza kutoa laana kwa watoto, oh, watoto waniangalii, mimi nimewasaidia, nimewasomesha. Kabla hujaanza kutoa laana, mwambie Bwana Yesu, sasa hivi mtumishi wako ameona vyema fanya nini?
Kupumzika.
Unapiga kikombe cha kahawa, ukiingia kitandani umepitiliza. So unapelekwa Mount Meru ukalete tena kale kamtaji ka watoto kaishie huko. Umalizikie kitandani kimya.
Jesus.
Hii mambo ya kufa tukukimbize Muhimbili usitufilisi hela zetu Bwana. Sema amen amen.
Amen.
Wewe ni mwana wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu, umeamua kuondoka, ondoka kimya Tena tuite watoto wako, tuambie watoto wangu, baba yenu ameona vyema niwabariki.
kimya.
Siku zangu za kuondoka zimekaribia. Nimecheki design kule mbele, si nitakuwa na hela. Nikasema acha niwaage mapema. Unatengeneza mazingira. Maana watoto wenyewe ukiwaangalia hawana nao hela. Sasa unataka wafanye nini? Maana hata cha kuwabariki hauna.
Hamna urithi.
Alex akaniambia anakufa. Kwa hiyo hatuwezi kumwombea kwa sababu atakufa. Nikamwambia, but pastor, you know God is in us. Mungu yuko ndani yetu. Tutamwombea. Akasema ukimwombea na akafa, ndugu wengine watakasirika, ulimtia matumaini marehemu kwamba ataishi na matumaini hayakufanikiwa. Kwa hiyo ulimdanganya. Wanaweza wakakushtaki.
Kabisa.
Akanitia hofu kidogo, lakini nikajipa moyo. Tukapita kwenye duka la stationery mahali pa kununua vikaratasi vya kumwandikia I love you, we will miss you. Akanipa kadi, nikamwambia no, no, mimi sihitaji kadi. Moyoni na mawazo tu, nikifika pale nitaomba, hata kama hatapona nitaomba.
Yes.
Amen.
Amen.
Nitaomba tu, yani hata kama nitajaribu kuliko nishindwe kabisa kujaribu. Sema amen, amen.
Amen. Amen.
Ni heri ujaribu kama Petro, maana Petro kweli alijaribu kusema kama Bwana ni wewe, niruhusu nije juu ya maji. Yesu akamwambia njoo ni mimi. Petro akapiga ya kwanza akafaulu, ya pili akafaulu, ya tatu akaona yeye anakuja huyo huyo, akaona wimbi. Lakini alisha enjoy.
Yes.
Alijaribu kuliko wale majamaa 11 amekaa kule ana hofu. Mwambie mwenzako jaribu bwana.
Jaribu bwana.
Inawezekana utatoboa hivyo hivyo. Petro alijaribu pamoja na akazama, lakini alishaenda. Unajua alienda muda urefu gani? Hakwenda hatua mbili tatu. No.
Kantua kidogo.
Alichomoza ya kwanza, akasema imekubali. Akamwambia jamaa, imekubali? Jamaa akamwambia wewe piga ya pili, akapiga ya pili, akamwambia na hiyo, haya ya tatu, ngoja nione. Akaenda sasa mbio. Ghafla akasikia upepo. Akastop kidogo. Ile kustop akaona wimbi hili. Lakini alikuwa ameshakaribiana na jamaa.
Kabisa.
Alikuwa yuko mbali tena. Ndio pale Yesu akamwambia sasa vipi tena mbona unazama? Akasema wewe ishughulikie kwanza tutajibu kisha nipoa. Akabidi amnyanyue kwanza, akamwambia mbona ulikuwa na mashaka? Akamwambia sasa sikiliza. Nilitamani nikufikie lakini hili wingu hili halikuja la kawaida. Lakini alijaribu.
Kabisa.
Na ukimkuta mgonjwa hata kama anakufa sahihi, usimwache, mwambie tu haufi. Na kweli anaondoka, huyo jamaa anaondoka, macho, masikio hayasikii. Mwambie wewe sema hata kiroho, sema hata kimoyomoyo.
Jesus.
Unaelewa eh?
Amen.
Kabisa huyu mgonjwa sasa hivi yuko kwenye koma. Mimi najuaga hata kama yuko kwenye koma, wewe muombe. Unaweza ukamtoa pale. Tunaenda sawa eh?
Kabisa.
Sasa nimefika na mimi hospitali, watu wamejaa, yuko mgonjwa anaangalia kufa, watu wanaenda kumwaga zaidi ya watu 200 300. Wote wanalia, wazungu wanalia. Jamaa anakufa. Kule kwenye chumba alipolazwa mke wake yuko pale, watoto wake wawili wako pale. Alafu mke mwenyewe kijana kijana mrembo, alafu anafiwa na mume, anaenda wapi huyu mama? Si afadhali ufiwe na mwanaume ambaye tayari wewe nao umeshafika miaka 95. Mambo ya kuchumbiwa tena hamna. Sasa hivi utaanza kutafuta mume, mchumba, utaweza wapi? Hivi kweli mimi kama sasa hivi nikisema nataka mchumba, kweli nitaanza kufanya uchumba kweli kweli? Kweli inawezekana wapi? Yaani ile kumnyatia nyatia tu, nitaweza wapi? Hiyo kitu inatakiwa miaka 18, 20 mpaka 30. Ukiwa hujaoa hapo tayari umeshachemsha. Maana muda wa kuzungukia zungukia ule muda, ndugu zangu, ni kwenye umri huu siwezi kupata.
Unaanza
Mwangalie jirani yako, mwambie shauri yako.
shauri yako.
Kwa hiyo nikaingia kwenye chumba cha kuombea. Charles anatoka anatoa machozi. Polisi wako mlangoni. Kule ndani madokta wapo, wanangojea tap tap tap, wanaangalia saa, jamaa aondoke. Na mimi nikafika kwenye mahali amelala. Badala ya kuwa na maua na kadi, nikamwambia sir, my name is Reverend Longan from Africa. Akafungua macho akaniangalia. Hajasikia sauti kama hiyo. Accent yangu ya Kimasai ya Kizungu, sio ya Kimarekani. Nikamwambia, can I pray for you please? Akaniambia, please pray for me. Listen. Unataka kuishi au unataka kufa? Akasema nataka kuishi. Nikamwambia hiyo ndio poa.
Kufa utakufa. Ukikataa kufa hautakufa. Kwa hiyo unauliza kwanza, maana mtu anapokufa humu ndani hata kama unamwombea lakini huko moyoni anasema heri nikufe. Huyu ndio maana anakuambia niombee, achana na huyo mtu atakufa hata ukimwombea. Maana huko ameshasema nakufa, sitaki kuishi.
Yes.
Na anaweza kaa na huko moyoni anasema mke wangu ananikorofisha kila wakati, watoto nao wananitukana tukana, ni heri nikufe. Huku mdomoni anakuambia niombee. Huyo mtu hata umwombee na mafuta aina gani anakufa, maana huko moyoni amesema let me die.
Yes.
Tunaelewa naye? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Una mtu ana maumivu mpaka anasema bora nife kuliko nibaki duniani. Sasa yule bwana nikamuuliza unataka kufa? Akasema hapana, nataka kuishi. Nikamwambia utarudia maombi haya. Nikamwombea maombi very simple. Yale maombi wakati namwombea, polisi ameshanigusa huku nyuma kwamba umechukua muda, na kanuni hapa ni kumwambia tu I love you and I will miss you. Usiongee mambo mengi. Kwa hiyo nilipoguswa, yule mgonjwa akasikia naambiwa, sir, your time is gone. Akafungua ile pipe lile la hewa, akamwambia yule polisi, huyu jamaa asiondoke, mwache.
Jesus.
Nikasikia ile sauti ya yule mgonjwa imetoka ikiwa na uhai. Nikasema hii ndio imani sasa. Hii ndio nguvu ya Mungu kwa huyu jamaa.
Yes. Yes.
Hakuna mtu mwingine anaweza kumsaidia.
Yes.
Tayari ameshatoa sauti ya kupokea uzima.
Yes.
Sasa na mimi pale pale nikabadilisha maombi. Sikuomba tena huyu Mungu amponye. Sasa naomba maombi ya kinafiki, kuwakwaza hawa wengine. Maana nimeshajua huyu jamaa kapona. Ile sauti yake ya kwanza imeshaniruhusu kujua huyu jamaa hafi Kwa hiyo sasa nikaanza katika jina la Yesu, natangaza, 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 natangaza.
Tena
Huku nje foleni wanauliza kuna nini ndani? Wanaambiwa kuna jamaa linaomba. Jamaa wa wapi? Pastor kutoka Afrika. Anaitwa nani? Huko nje wanakereka, asife hatujamwaga. Mimi moyoni nimeshajua jamaa hafi.
anaishi.
Tunaelewana eh?
Amen.
Baada ya kumaliza maombi nikamwambia yule mzee, excuse me sir, tomorrow by 10 o'clock in the morning mimi na wewe tutakunywa kahawa nyumbani kwako. Sio hapa, nyumbani kwako.
Jesus.
Tutakunywa kikombe cha kahawa.
Amen.
Alafu akaniambia promise, nikamwambia yes sir, promise.
Yes.
Nikageuza nikatoka. Polisi nikamwangalia, kajua huyu naye kashachemsha. Una bunduki una kila mahali, mtu anakufa hapo unashindwa kuarrest yule jamaa anayeua hapa. Hana nguvu ya kamata anayeua. Analinda nini hapa? Mtu anakufa mwenyewe kitandani hapa. Nikajua elimu hiyo hana, dokta elimu yake hiyo hana. Nikajua sisi tulio na Yesu tunayo elimu ambayo wengine hawana.
Jesus.
Kifo hakina uwezo, tunaweza tukakizuia na tunaweza tukakiharibu.
Yes.
Maandiko yanasema, ewe mauti, ziko wapi nguvu zako?
Yes.
Sisi ndio tuna nguvu zaidi ya mauti
Kabisa.
Nikamaliza nje, kila mtu ananiangalia. Who is this guy? Who is this guy? Charles akaniambia, umefanya nini? Nikamwambia, please usinidisturb. Nimemaliza kazi na jamaa hafi. Let's go home. Tunaenda nyumbani, ugomvi barabarani. Nikamwambia basi nishushe, nenda kwako. Kaniachia njiani, nikaenda kwangu na yeye kaenda kwake. Asubuhi saa 3:30 Charles huyu hapa. Amekuja na Lexus yake ndogo. Ana gari ya Lexus. Ananiambia, pastor, please forgive me pastor. Nini? Shida gani? Nimevaa kaptula na malapa. Shida ni nini? Akaniambia, ndugu yangu ulimwahidi utakunywa kahawa. Nikamwambia ndio. Yuko nyumbani anakusubiri kunywa kahawa. Nikamwambia, I told you, nilikwambia Mungu aliye ndani yetu hakuna kitu asichoweza kukifanya.
Jesus. Yes.
Akaniingiza kwenye gari tukaenda kwa yule ndugu yake. Nimefika, wale watu wote wako pale mlangoni. Nyumbani kwa yule bwana. Paka na polisi na wale madokta wanaulizana, huyu aliyezuia kifo ni mtu aina gani? Kwa hiyo nashuka kwenye gari namuuliza Charles, mbona watu magari mengi? Akaniambia ndugu zangu wale wale wako hapo. Nikamwambia yule jamaa yuko hapa? Akaniambia yuko ndani na kusubiri. Tukaingia ndani. Kila mmoja, jana usiku walikuwa wananiangalia wamekunja uso. Saa hii asubuhi kila mmoja ana smile. Ile smile na mimi mzungu akismile uruhusiwi kuongea kingine na wewe. Nikaa na mimi. Yaani kusmile mbele ya macho ya watu 100, 200 usifanye mchezo.
Nyama hizi nyama zikagandia huko. Nikafika, sijajua mgonjwa ni yupi, maana aliyelala kitandani sikumsoma sura, lakini kuna jamaa amevaa suti, amesimama, mwanaume mrefu, ameshika kikombe cha kahawa. Akanambia, karibu nyumbani kwangu, nimefika kahawa. Nikamwambia ni wewe? Akasema yes. Akanipa kahawa alafu akanikumbatia. Alipomaliza kunikumbatia, akaingiza mkono kwenye koti, akavuta bahasha, sio nzito kama za Tanzania, akavuta bahasha nyepesi lakini ina maandishi marefu. Sijui kama unanielewa. Piga kelele, sema maandishi marefu.
Maandishi marefu.
Yani kuna 0 0 0 0 0 0. Utazielewa hizo namba. Sio hizi pesa zetu mpaka uweke kumi kumi kumi, ikifike laki ukinyanyua hivi unasema mtumishi ametoa hela nyingi, kumbe ni 100,000. Kuna mtu ameandika moja alafu 0 0 0 0, ukiziona ukienda kucash hiyo cheki unajua unajenga nyumba. Na nikaichukua ile nikaweka hapa. Sasa akili yangu inawaza amenipa ngapi? Nimekunywa kahawa lakini haishuki, nakunywa kahawa haishuki. Ikabidi nichukue utaalamu wa mjini. Excuse me, is there any bathroom around here? Akaniambia yes, ingia tu kwa hapa. Kumbe siendi kufanya chochote, ni kukaa. Yes. Nikairudisha, nikaflash choo, kumbe hakuna kitu chochote nimeachilia. Nilienda kuangalia kwenye bahasha yangu kuna nini. Nikwambia kuna mambo mengine katika yale yasiyowezekana, kuna mkono unaweza ukatokea ukafanya mambo makubwa kuliko uyawazayo na kuliko uyaombayo, na kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yenu. Piga kelele, sema amen.
Amen.
Sasa nimerudi na kunywa kahawa, nataka hata niseme nipelekeni nyumbani, maana sina kazi nyingine hapa. Hii hela lazima nikaitoe benki haraka. Wanafanya mchezo na hela nini? Hela na jeuri. Wakati huo najua sina hela mfukoni, mimi ni mwanafunzi. Alafu cheki imeingia, unataka kuniambia nafanya nini? Nakunywa kahawa kufanya nini? Nikabidi nipige maombi ya shasha, nikamaliza pale, nikamwambia Charles, please take me home haraka. Akaniambia no, you staying. Nikamwambia no. Nina program nyingine, kumbe sina program yoyote. Niwaishe barabara fulani, highway fulani, niingie kwenye Bank of America. Yes sir. Yeah. Hey. Okay. You have an account here? I said, yes sir. My account is alafu na draw 300 kwanza niweke mfukoni. Ndio ipo hiyo, hawa ipo. Nilipoweka 300, wewe. Nikajua sasa ipo. Nikampigia wife simu. Nikamwambia wiki hii kuna hela naingia kwenye nyumbani. Nataka nikwambie hivi. Nilifanya tena hivyo hivyo, kuna kitu siku moja. Ngoja nikwambie, kadri ya nguvu itendayo kazi sisi hatutakiwi kutawaliwa.
Ndani yetu.
Nilikuwa namaliza sasa shule, narudi Tanzania, na nimeshatengeneza kikundi cha watu nilikuwa nawafundisha Marekani, watu kama 100, na wananiheshimu kuliko kawaida, wanajua huyu baba ni baba wa miujiza, baba wa imani. Lakini baba kwa nini unatuacha? Mimi siwezi kaa huku, nenda zangu kwetu Tanzania. Sasa wanauliza unaondoka lini? Naisema tarehe. Unaondoka na ndege? Naondoka na ndege fulani. Ya saa ngapi? Ya usiku. Nazungumza hivyo, sina hela kununua tiketi na sijafanya booking yoyote. Mpaka ile tarehe inafika, wamekuja pale napokaa, wameendesha magari yao, Watanzania wengi wanaokaa Marekani kuja kuniaga. Pastor naondoka na unaondoka na ndege ya saa ngapi? Nikamwambia ni usiku. Sijasema sana, nafikiri usiku. Sina ticket. Tunachoma nyama, tunakula, tunamaliza masoda, tunakunywa pale, tunafurahi. Wanaambia baba saa 1 imefika. Naambia bado saa, tutafika airport baadaye. Bado saa kidogo. Bado sina ticket. Sina
ticket.
Huku roho nasema ninaondoka leo. Fikiria, hujanunua ticket, una pesa na timu ya watu 100 wako hapa, unaogopa kuambia nipeni nichangieni hela. Maana wewe ni mzee wa imani, wanajua wewe miracles, miracles. Halafu ukiwaambia una hela ya ticket, wanakuona wewe ni sasa ulitufundisha nini hapa? Naambiwa saa 3. Sasa wanataka kukata tamaa, naambia sasa time is about to go to the airport. Just give me 15 minutes. Simu inaingia kwenye simu yangu. State nyingine mbali kabisa. Mtu ambaye sijawahi kumuona kwa macho alinipigia simu akaniambia, nimesikia habari zako, niombee Mungu anipe mtoto.
Ni mwanamke wa kutoka Nigeria na mume wake ni dokta kule. Niombee nipate mtoto. Kwenye simu nikamwambia sema asante Yesu umenipa mtoto wa kiume na atazaliwa tarehe fulani. Nikamwambia hivyo akasa, na akapata mimba akazaa. Nikasema amepata mimba amezaa, Mungu akubariki. Sasa siku hiyo akanyimwa usingizi. Kaambiwa amka, pigie mtumishi wa Mungu simu, mwambie niko tayari kukununulia tiketi, unaenda wapi? Mama akachukua simu. Nimeamshwa nikununulie tiketi ya kwenda Tanzania. Unaondoka kwenda Tanzania lini? Nikamwambia leo leo saa hii. Akamwambia saa hii haiwezekani kupata tiketi. Nikamwambia ipo ya kwangu.
Amen.
Ingia sasa hivi kwenye kompyuta, isearch ndege yoyote ya kuondoka saa hii. Kaingia kaniambia iko Ethiopia Airlines. Baada ya 3 hours inaondoka. Nikamwambia kata hiyo, akaniambia nafasi iko moja tu. Nikamwambia ndio ya kwangu hiyo.
Amen.
Nitumie copy ya passport, nikaiforward haraka copy ya passport. Dakika 5 sijaisha, tiketi passport imeshaingia ticket. Nikaambia watu wote sasa nipelekeni airport. Hawana habari ticket imekuja sasa hivi. Nataka nikwambie kuna baraka itakapokutokea hautajua inatokea wapi. Utasimama na neno lile lako moja ya kwamba hakuna lisilowezekana. Hakutatokea nikalala njaa, haitatokea nikaibika, haitamalizika mwaka huu nitafunga ndoa, haitamalizika mwaka huu nitajenga nyumba. Yes, sema amen.
Amen.
Nilisimama dakika ya mwisho, wananikimbiza airport, sina dola moja mfukoni. Nafika kwenye foreign pale, naweka passport yangu na ticket naionyesha, wanasema sawa, how many luggage? Nikamwambia nayo mabegi matatu. Pima mzigo imezidi kilo. Mwanamke wa Kiethiopia akaniambia amasha nalo, nikamwambia mimi sijui Kiethiopia. Akaniambia you look like Ethiopian. Nikamwambia I'm not Ethiopian. Ah, basi forget it. Ingiza mabegi. Sikulipa. Nikasema hiyo ni muujiza namba 1.
Amen.
Sikulipia mabegi, sikulipia masanduku haya mazito. Sikulipia. Nikaingia sharp. Alijua ni kakake Mwethiopia, nikamwambia mimi sio Mwethiopia. Nikapanda pipa Washington, Addis Ababa. Kushuka tukabadilisha ndege Addis Ababa. Mabegi yangu yakaachwa Addis Ababa, mimi nikaingizwa kwenye ndege Dar es Salaam. Sina begi hata moja nimefika nalo na sijui kama mabegi yamebaki Addis Ababa. Nashuka hivi nangojea mabegi, mabegi, mabegi hamna. Hakuna sanduku hata moja. Kutokea pembeni ofisi ya Ethiopia hii hapa. Nikauliza Ethiopia Airlines, yes. Nikakuta mama wa Ethiopia manager yuko pale. Nikamwambia masanduku yangu hajaja. Akaniambia don't say anything. Come inside, come inside. Nikaingia nikamwambia look here, masanduku yote yamebaki Addis Ababa. Lakini I'm giving you some money. $800. Utalala kwa hoteli itakusaidia, lakini kesho asubuhi tena utakuja kuchukua tena $800. Nikamwambia okay, wacha zikae Addis Ababa, leta kwanza hii hela. Maana ana shida ya hela kuliko hiyo sanduku. Nimeondoka kwa taxi, nipeleke Kimara nyumbani. Naingia nyumbani nina hela. Asubuhi 12 nawaza itafika saa ngapi niingie pale kwenye ofisi Addis Ababa nichukue nyingine ngapi? 800. Nikaomba ndege isilete zile ile masanduku. Kwa nini naleta wakati kuna hela kila saa inatakiwa itolewe? Muujiza, wewe unakaa tu hujui kwamba kuna hela. Kuna hela zimekaa hapo zinatusubiri subiri hapo. Nikaondoka, nikarudi, nikapigiwa simu, bado sanduku hazijaja, please tuvumilie, asubuhi njoo. Kwenda asubuhi nikapewa dola 800, saa 7 mchana ndege zikaingia. Nimepewa dola 800 mara ngapi?
Mara tatu.
Sasa utaniambia mimi nilikuwa ni maskini, nimesijatoka Amerika. Nimetoka Amerika, naweza nikakununulia kahawa. Lakini nilitoka sina hata shilingi moja. Ngoja nikwambie, kama utamjua aliyekupa wewe nafasi ya kutawala, kuna vitu vingine kwa macho yako haviwezekani, lakini vikishaingia katika moyo wa kutokea wa ufalme, vitatokea tu hayo mambo. Na Biblia inasema mahali, nao wakamjia Musa wakamwambia, tazama wana wa Israeli wameongezewa kazi maradufu, nao wamewafanya waingie kazini mpaka usiku hawapumziki. Musa akasema hivi, nipeni dakika. Kamjia Mungu. Sasa unaona wana wa Israeli wanateseka. Mungu akamwambia Musa, sikiliza, ngoma itajibu. Kuanzia sasa nitaipiga Misri kwa mkono wa nguvu. Kumbe Mungu ana mkono. Tunaelewana eh? Kumbe ule mkono wa Mungu ni kazi yake atakayoifunua katika maisha ya watu ambao wamekaa katika mateso, alafu Mungu anatokea, anapiga adui, alafu anakubariki wewe. Sema amen.
Amen.
Sasa na mimi naamini kupitia wewe kuna mkono utakaotokea, kuna kazi itakayofanyika. Yes. Mkono Mwezi huu hautamalizika, utayaona matendo makuu ya Mungu. Kabla mwezi wa pili haujamaliza, mwisho wa wiki ijayo utashangaa mlangoni mwako baraka zinazoingia. Asubuhi, mchana, jioni. Utashangaa kilichokuwa kimekufa kinainuliwa tena, kinatoka kwenye mauti, kinatoka gizani.
Jesus. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana Nabii Isaya akasema, ni nani aliyesadiki habari tulizozileta, na mkono wa Bwana umefunuliwa nani? Naamini kuna muujiza, kuna hatua ambayo mimi nikipiga moja, lakini kuna hatua imechukua imenipeleka tano mbele yangu.
Jesus.
Ninajua kabisa kwa uwezo wa elimu yangu na akili zangu, nikipiga hatua moja hii miaka 5 ninasema nimefanya kazi, lakini Mungu anachukua miaka 5 anaiweka leo, anaifanya ile miaka 5 ya msoto inamalizikia leo. Kila kitu ulichotegemea kwa miaka 5 kukipata anakifanya leo. Huyo ndio Mungu anayefanya kazi ya utawala. Ndio sema zako mwambie lazima tutawale.
Lazima tutawale.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sijui kama nasikilizwa hapa.
Tunakusema.
Kabla kangu kameisha. Saa zimeenda. Ni saa 1 kasoro. Haleluya. Ningelitamani nibaki zaidi, lakini muda haupo. Nitamwomba mtumishi wa Mungu, nabii na apostle, sometimes later, sijui mwaka huu lini, lakini nirudi tena. Lakini katika kurudi tunapatana hapa. Biblia inasema mkikutana wawili au watatu kwa jambo lolote nitafanya. Tukubaliane hapa. Sema amen, amen.
Amen, amen.
Sema tutakuja mara ya pili kukutana na wewe, tukushuhudie mambo makubwa tuliyoyafanyiwa katika nyakati hizi.
Tutakuja mara ya pili kukutana na wewe, tukushuhudie mambo makubwa tuliyofanyiwa katika nyakati hizi.
Ongeza sauti.
Amen.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Sema wakati huu ndio wakati wangu kutawala na kumiliki malango ya uchumi, njia za baraka, malango ya heshima katika mji.
Wakati huu ndio wakati wangu kutawala na kumiliki malango ya uchumi, njia za baraka, malango ya heshima Katika mji.
Sema napokea mamlaka, uwezo na nguvu katika nchi hii.
Napokea mamlaka, uwezo na nguvu Katika nchi hii.
Kila nitakapopita baraka zitanifuata, zitanitangulia, Kila mji nitakaoenda sitaonewa, sitaanguka, wala sitajikwaa kwa akili zangu au maneno yangu.
Kila nitakapopita baraka zitanifuata, zitanitangulia. Kila nitakaoenda sitaonewa, sitaanguka, wala sitajikwaa kwa akili zangu au maneno yangu.
Sema tena, mimi ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya, Tangu sasa kitu chochote hakina amri ya kunitaabisha Mwilini mwangu nimezichukua nguvu zake, mamlaka yake, na jina lake, nimeyageuza yasiyowezekana sasa yanawezekana.
Mimi ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tangu sasa kitu chochote hakina amri ya kunitaabisha. Mwilini mwangu nimechukua nguvu zake, mamlaka yake na jina lake, nimeyageuza yasiyowezekana Sasa yanawezekana.
Inamisha kichwa niombe sasa. Natangaza kuanzia leo katika jina la Yesu, yale yote yaliyofika juu ya mwili wa mtu huyu na kusababisha huzuni na kupotezea furaha hayatarudia juu ya mwili huu, hayatatembea kwa mlango wake, wala muda wake hautacheleweshwa.
Yes, Lord.
Saa na majira ya kufurahi ya mtu huyu yameshakamilika.
Amen.
Matokeo ya baraka hata yatafuta tena.
Yes.
Baraka zitamtafuta sahihi.
Amen.
Na achilia mbingu juu yake itembee pamoja naye.
Amen. Yes.
Natamka na ardhi nayo itembee pamoja na huyu baba, itembee na huyu mama kwa jina la Yesu.
Yes.
Haki yake itembee naye.
Yes.
Amani yake itembee naye.
Yes.
Uponyaji itembee naye.
Yes.
Na mafanikio ya mikono yake yatembee naye.
Yes.
Yeye na nyumba yake.
Yes.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema na mimi amen.
Amen. Jesus.
Nimemaliza.